Hebu jaribu. Sasa hapa kupima utapima baada ya wiki 2.
Baada ya wiki 2.
Kwa sababu inaonyesha majibu mazuri.
Mm. Mazuri. Sawa.
Kwa hiyo baada ya wiki 2 Mungu akipenda tutacheki tena.
Sawa. Haya, asante.
Subiri
Haya.
subiri dakika 5.
Haya.
Kwa hiyo sasa nitakuwa napatikana hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo miezi 3 tunaweka pale kwa niaba ya kumwelekeza tu watu hapa.
Ah,
Kwa hiyo ukinitafuta wewe njoo hapa moja kwa moja.
sawa sawa.
Wale hapajakamilika, lakini naamini mpaka mwezi mmoja hivi patakuwa pamekamilika vizuri.
Mm. Sawa.
Naam. Salamu, hali yako? Salama tu. Niko Dar es Salaam, Magomeni usalama. Sasa hivi niko Mapipa. Ukiwa tayari tutakuja, nitakuelekeza. Ukishafika Dar nitakuelekeza.
Kwa sasa dokta, huu ni mtaa gani hapa? Labda kama mtu anakuja kuelewa, maana hapa kwa Magomeni.
Wewe utauliza, nitabidi niandike hapo. Naitwa sijui nini, Chiwambo sijui nini na mambo mengi.
Ah,
Wameniandikia hii Chipolopolo, hiyo rahisi kumuelekeza mtu.
ehe.
Kwa hiyo nitaomba vizuri waniandikie na hiyo mtaa.
Ah, ndio.
Mtaa itakuwa rahisi.
Kwenye mtaa ndio itakuwa rahisi. Mm.
Lakini yule kijana wetu nafikiri leo atafanya hiyo kazi ya kueleza mtaa.
Sawa.
Ni vizuri ukawa unapiga kipimo picha ili ukawa unatizama tofauti ya kwanza na tofauti ya pili.
Ah,
Ni vizuri. Kwa nilikuwa nasubiri at least ifike dakika 5 ndio tupige picha wote na wewe upige picha.
eh.
Unakuwa unajua muendeleo wa matumizi yako ya dawa. Kwa hiyo utakuwa makini kwa sababu unajua hali inakwendaje.
Mm. Ah.
Haya.